Refresh.
Mwasiti ni mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye kwa sasa ana hit na ngoma yake ya Bado featuring BILLNASS, ambayo ni ngoma aliyoandikiwa na Marioo. Marioo ambaye ni msanii mpya kwenye tasnia ya Bongo Flava. It's a big thing kuona a legendary kama Mwasiti akifanya kazi na msanii mchanga kama Marioo. Lakini why Marioo?
Nilimtumia Marioo kwenye wimbo wa Bado kwa sababu kwanza Marioo ni kipaji kipya katika uandishi. Kwa hiyo vyovyote vile lazima uandishi wake utakuwa tofauti na ambavyo tumezoea uandishi wa nyuma wa watu wengine. Kwa hiyo nikasema sio mbaya kumtumia Marioo kufanya kitu tofauti kabisa katika comeback yangu. Kwa hiyo nikamtafuta Marioo pamoja na timu yangu, tukaongea naye Marioo, Marioo akawa ready kufanya kazi. Kwa hiyo kwangu haikuwa kazi ngumu sana kumtumia Marioo.
Rotation ya muziki ya Mwasiti haikuwa vizuri kipindi fulani hapo nyuma. In a way aliyumba na mashabiki wengi walikuwa wakihoji tatizo ni nini. Japo comeback yake is impressing, lakini why hapo katikati aliyumba?
Rotation yangu haikuwa nzuri sana pia kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye nafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo nilikuwa si upi nafasi sana mziki kwa sababu ya miradi yangu mingine ya elimu. Kwa hiyo baadaye nikaja kugundua kwamba nataka hiyo nafasi ya kuipa 70% mziki wangu, afu hii nyingine 30 ndio niweze kutumia kwa mambo yangu mengine ya jamii. Kwa hiyo ndio maana 2018 umeona hata comeback yangu sio ya kisport sport, yani ni yenyewe kabisa, yani kwamba I'm back.
Sababu ya kupenda, lakini wameachwa, wameachwa. Wengine wanapigwa, bado wang'ang'ana, sababu ya mapenzi.
But also moja kati ya wanamuziki waliofanya kazi na Chidi Benz ni pamoja na Mwasiti, ambayo ni kupitia ngoma ya How, which was a hit song, na kupitia Refresh, seems like Mwasiti has a message kwa Chidi Benz.
Kiukweli mimi nampenda sana Chidi na huwa Chidi anajua hilo, nampenda sana. Kikubwa ambacho mimi napendaga kumwambia Chidi ni kwamba asikate tamaa na kipaji chake, kwa sababu mimi binafsi naamini Chidi Benz ana kipaji kikubwa sana, na kipaji huwa hakiondoki kwa mtu, huwa ni karma tunapewa ile. Kwa hiyo kila mtu huwa anayo. Kwa hiyo Chidi sidhani kama kipaji chake kitaondoka kwa sababu alipatwa na matatizo fulani. Kwa hiyo mimi nafikiri asimamie kipaji chake. Ndio kilitufanya watu wengi tukamjua Rashid Makwiro, ndio kilifanya watu wengi tukamjua Chidi Benz.
King Kong chuma Ilala mabegani, kazi na nituma sauti ya duniani, ndo mimi pekee mnajua mwingine ni nani. Niko pale nimeshika namba yangu 1, mateso ya dunia nishapita nishaumia, wengi wamenipa nia, ila nipo kwenye njia na.
Refresh.